Mimi nilishangazwa sana. Kuna wanangu walifunga ndoa katika nchi fulani, ni watoto wangu, najua nahudumia mataifa 180. Wakaniaga wakaniambia, mchungaji, tunakwenda honeymoon Israeli pale Kana ya Galilaya. Watu wengi maarufu wenye hela zao. Kuna apartment pale Kana ya Galilaya kwa sababu ya ile harusi ambayo Yesu alishiriki. Ndio nitakwambia mwanadamu ni sugu. Ni sugu. Wakaenda wakaniaga, nikawatakia baraka za Bwana. Walipoenda kule nikapigiwa simu kutoka Israeli na yule bibi harusi analia kilio cha mauti, kilio cha uchungu. Mchungaji, nimesalitiwa. Ndoa imefungwa na imebarikiwa. Wameondoka kwenda kwenye honeymoon Israeli, pale pembeni kabisa wote. Po mru mwanadamu wote. Biblia inasema, ngoja ninywe maji. Say. Biblia inasema mwanadamu ni ubatili, ni ubatili kweli. Basi nikamuuliza kitu gani kimetokea? Kaniambia, mchungaji, huwezi kuamini, ndoa inavunjikia hapa hapa Kana ya Galilaya. Tena nini? Anaambia kuna rafiki yangu ambaye anafanya kazi hapa, yupo kwenye mashirika ya kimataifa, yuko hapa. Na nilimwambia kama anakuja kupumzika, akaja leo kututembelea. Kwa hiyo alipofika, mimi nikawa nina jambo ambalo nilikuwa nafanya, anafanya kazi kwenye kompyuta. Akamwambia, tafadhali tu uniruhusu kidogo, nina jambo ambalo nalifanya. Kwanza nikamkaribisha, nikamtambulisha kwa mume wangu, nikamwacha na mume wangu ili mimi nimalizie hiyo kazi ambayo nilikuwa nafanya, na alikuwa ameweka laptop chumbani, ana work from home. Alafu nimalize nirudi. Nimemaliza ile kazi, nimekuja, nimewafumania jikoni. Jikoni amechukua apartment pale Kana ya Galilaya. Hivi ushenzi mpaka Kana ya Galilaya, pembeni ya harusi iliyohudhuriwa na Yesu. Ujue binadamu ni sugu hapa duniani. Sijajua hii ya kwako ambayo ulikuwa kupumzika, nisitaje. Sijaelewa. Ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu kwa yule binti, na ndoa ikaishia pale Kana ya Galilaya. Yule jamaa akaondoka, yule binti akarudi hana mume. Na yule jamaa, ukiangalia huyo binti amejitunza, ni wale watoto wenye discipline ya ajabu. Alafu ndio mwenye hela. Yaani ndio ana hela, ana maisha, ana mipango. Ni yule binti mwenye focus, anaangalia hivi. Anafanya kazi kwa kuangalia jua kama Yoshua. Very enterprises. Na amesalitiwa na mwanaume. Israel. Wanaume, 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 Mungu anawaona. Mungu anawaona. Nawaambieni. Mungu anawaona. Onyo wasoro rwana mbonyo wanda mnenge licho. Chini ya hili jua Mungu anawaona. Mnawaumiza wanawake. Mnaumiza wake zenu kwa usaliti. Yule dada akarudi analia machozi ya damu. Anavuja, moyo wake unavuja damu. Ameorganize safari iliyomletea mateso makubwa. Na ameenda pale anasema, niliomba Mungu anipe ndoa, nikasema mimi nitakwenda kupumzika pale Kana ya Galilaya. Maombi ya kwenye box ameomba. Anakwenda na mpuuzi kama huyu. Po mpaka sawasoro. Akarudi hapa. Tukakutana, nikamuita, kazungumza naye. Nikamwambia jambo hili litakukosti sana. Ni miaka nafikiri 5-7 iliyopita. Nikamwambia jambo hili litakugharimu sana. Umeenda kufanyia tena Israeli, utayaona tu. Ninapozungumza hapa. Yaani hata nikikupigia picha nikukuletea hapa nikikwambia huyu ndiye yule binadamu, utaamini. Kwanza ndoa iliishia huko kwa Israeli, lakini maisha ya yule kijana, huyo mwanaume hayafanani. Yaani ni kibarua.
Kibarua cha mateso. Anaishi kwenye taabu, ufukara, ukame, jangwa. Jangwa la miaka 3 la nyumba ya Sauli lilosababisha Daudi kuishi kwa tabu. Huyu kijana leo maisha yake ni jangwa, ni msiba, ni mateso, ni ukame, ni ukaufu.